Serikali kupitia Wizara ya Elimu imeomba kuwajibika kwa ufasaha. Ombi hili limetajwa hii leo na viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu na koleji kaunti ya Mombasa. Wanafunzi hawa wakikashifu mabadiliko yanaendelezwa kufanywa kwenye sekta ya elimu kama vile kupunguzwa kwa bajeti ya elimu, kucheleweshwa kwa hela ya mkopo ya taasisi ya juu ya elimu HELB na elimu ya bure kutaka kuondolewa.
It's now high time that the government should see how to treat students, or let me say learning institutions, because saizi tunafanywa allocation ya capitation. Capitation funding yake ilikuwa inafanywa over 41 billion, but saizi wameipunguza in a way that hata hiyo pesa hata yenyewe haifiki shule.
Which voice are you listening to if it's not the student's voice? When considering matters education, who are you looking at? Is it because your kids are studying overseas?
Aidha, kidole cha lawama kimeelekezewa wabunge. Hii ni kwa kukosa kuliangazia kwa haraka swala la kucheleweshwa kwa mgao wa HELB, hilo likitajwa kuwaathiri wanafunzi kimasomo.
And I direct my pause to our policymakers. Our MPs are failing us. We are attributing a lot to the education sector as a students. And when it comes to the student journey, it's actually quite complicated because we need upkeep, we need fees, we need tuition money. The HELB allocation and the HELB disbursements do not get to us in time. It is affecting our studies.
Kauli ya elimu ya bure kutaka kuondolewa limekashifiwa mno na wanafunzi hawa, jambo hilo likitajwa litawaathiri wanafunzi wengi kutoka shule za msingi hadi vyuo vikuu hapa nchini.
It's quite unfortunate that will be no hatutakuwa tuna engage in free education. I would like to pose a question to the current leaders. Most of you, I'm 100% sure you studied through the free education model. Why? Why us? Mnataka tuumie kwa nini?
Maandamano yametishiwa kufanywa kote nchini wiki 3 baadaye ikiwa serikali itakosa kuliangazia matakwa ya elimu kwa umakinifu.
We are giving the government and all the stakeholders an ultimatum of 3 weeks. Failure to do so, we are going to come out, the whole country is going to come out, all students are going to come out, we join hands, and then we come and kill this monster which is killing education in this country.
Muktadha unafungamana na swala la elimu, wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na koleji hapa kaunti ya Mombasa wameendelea kuitetea swala la elimu ya bure, huku wakiendelea kusisitiza serikali kutolipigia breki swala hili la elimu ya bure, la sivyo wataandaa maandamano. David Lukoe, Mtoto News toka kaunti ya Mombasa.